Up, guys? Sironka the Lioness here. Welcome back to Lioness Say So kama kawaida. You know, your girl is back. Guys, I
So mi nilipomwambia, he was like, "Ai, unanidanganya. Haiwezi kuwa ni real. Like, I have never heard of such scenario. Like the first I know." Hata yeye hakukubali. So mimi nikamwambia kama hauko ready kulea mtoto, mimi I will do it by myself. At time nilikuja tu nikimuexplainia kiasi kiasi na akaget kujua like yeah, anafaa kutake responsibilities. Na like sasa ilianza kuingia tu mambo ya kuthreaten each other. Yeah, ananiambia oh sijui nini, na mimi namwambia mimi nikipata mtoi, cause you are working, mimi nitakushtaki na utafeed mtoi by fire by force.
Hey, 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 hey! By fire, by force.
Alafu sasa
Young men out there, take responsibility for your wewe. Wacha kushinda hapo unasema nini? Si alikuwa anasikia poa.
Hey, alafu Yeah, that thing is kind of hurting.
Exactly.
Lakini babangu ni ule msee like hachezi. You either be there for my daughter ama uende ndani.
Okay.
Yeah, so hivyo ndivyo kulienda na akakubali.
Akakubali.
Yeah.
So he went and told his parents that I've knocked up someone.
Yeah.
And his parents, were they okay with it? Ama did they just
Yeah, very very okay kwa sababu walikuwa wananijua, wanajua kwenye nimetoka, ni mafriends na wazazi wangu. Yeah. So hawakuwa na issue.
Yeah. Okay, so now ulimaliza KCSE when you with your big stomach.
Wow, after 2 weeks nikapata mtoto.
Ah!
So I was like my results and the baby.
Yeah. Yeah. And the baby.
Yeah, alikuwa Christmas baby.
Oh, Christmas baby. Oh, that's why you called her Gift.
Yeah. Gift, yeah.
Oh, congratulations.
Thank you.
She's such a sweet young girl. So tell us about now that scenario where now you're done with your KCSE, you have a newborn baby. Kuna sasa point unafaa uende university. Kuna sasa responsibilities. Of course, unajua wanaume hawatobokangi saa zote.
Yeah.
I can attest to that, by the way. I'm not a mother, but I know. Yeah.
Yeah.
So now how did that go for you? Because sasa this is not what you actually anticipated for, as in like kuseme, this is not the plan I had. Once I'm done with school, there's just that thing, I have to go to college, I have to start getting working, but now you have to start taking responsibility for another human being, which is not as easy because that time umemaliza tu high school, you're not working.
Yeah. Yeah.
So tell us about that.
Well, so my parents got my back. Yeah, and I, dad and mom.
Oh, big up. Big up dad and mom, yeah.
Yeah, walikuwa there for me na wali take tu hii jukumu ni kama mtoto wao. 'Cause sasa mimi nilikuwa tu down, sijui hata nianze wapi, even though nilianzanga tu mambo kidogo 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 kidogo, nikaingia campus. Nilipoenda campus sasa, unajua siwezi rely like full time wazazi wazazi wazazi. So I had pia mimi kuanza kuuza like kahawa tu mandazi huko hivyo shule, nikipata kidogo mam ananitisha pampers natuma kidogo kidogo, mtoto ni mgonjwa natuma, 'cause you know campus huwezi shindanga ukihome kila time.
Yeah.
After campus nikajoin, nikaendelea tu kuexplore, nikaanza kufanya mambo na beauty huko nje, kusonga nywele and all that, ikakuwa tu inanipea do, mamassage huko nje ikakuwa inanipea do na nikaanza tu kuraise mtoi wangu poa.
That's good, that's good. But then I applaud you for being such a strong woman because unajua most of girls wakifika hiyo wakiwa hiyo age, the first option ni kutoa mtoi, by the way.
Yeah.
Which me, I've always said that it's your choice, but if it was up to me, I tell you keep the baby because those are gifts from God, and I don't know how some people can actually like live with the guilt, but if you can and if you're pro-choice, then well and good. So now let's talk about baby number 2. Hey, my dear number 2, we ni noma. So let's talk about baby number 2.
Yeah.
Let's start from there. Tuanzie hapo, tuanzie hapo. First of all, kwa akili yako unajua you had your daughter way too young.
Yeah.
And less than like 2 years later, ama more than like 3 years, 2 years, 2 years, 8 months.
2 8 months. Yeah.
Here you are again, you're pregnant.
Yeah.
Tena yet again by somebody who has not married you.
Woo!
Hey, madam.
Not a life.
Again.
Life happens.
Another, it's like another mistake. Unaona, like another mistake.
Yeah.
Like, so now tell us, how did that happen?
Wow.
Ilikuwa tu like ile kitu ya kutoa mahasira. Ndio nikapata baby number 2.
What do you mean kutoa hasira?
Yeah. Like ile tu like mmekosana na msee, umetoka home, your parents don't wanna hear about you. Like tukakosana, ma misunderstanding home. Unajua tu ukikuwa home na uko na parents, sometimes it gets hard parents kukuelewa.
Yeah.
Like pia wanataka pia wewe utake hand kwa kufanya kitu home. By then nilikuwa nimetoka job place nilikuwa. So unaona nilikuwa home. Wakati my mama alianza kusema like, oh, just get your own place, get your own things, anza biashara or do something. Mimi nikaenda Mombasa.
Ukaenda Mombasa.
Mombasa.
Yeah.
Si unajua tu Mombasa raha.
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 Yo.
Nikaenda, I met a guy.
Yeah. Uh-huh. What?
A good guy. In fact, a very nice guy.
A good guy.
In fact, ni celeb.
Nice guy.
Yeah, nice guy.
Nice guy.
Nice guy.
Hebu tupatie map, tupatie map.
I know the reason why I'm saying nice.
Twende huko.
No. No. I know the reason why I'm saying he's nice.
Yeah.
Kwa sababu isipokuwa ni mimi nilicut hiyo kitu, he could still be there for me because alikuwa there for me.
I know my next guest is not a stranger to Lioness Say So. She's one of my good friends. Man, man, man. Hata sijui namwitanga Sunshine JJ, sijui anajitanga aje. Karibu sana mami, introduce yourself.
Thank you. Hey, what's up, guys? I'm JJ, as you have heard from Lioness. A mother of two, single, a video vixen, a model. Yeah, I do all that.
Ay, hizo matitles ulijiletea lini?
Zimejileta tu zenyewe.
Yeah?
Yeah.
Oh, okay. Sawa, karibu tena JJ to Lioness Say So. Umetutupa, where the hell have you been?
Been around, running some errands, hapa na pale. Yeah, nothing big.
Really? Ah. So JJ, you just said that you're a single mom. And let's start with the single. Are you single and desperate?
Wait.
Wait, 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 wait. No, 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 no. Is this a question? Are you single and desperate? Or you're single by choice?
I'm single. Okay, not by choice, but I'm not desperate as well.
Yeah.
Yeah.
Okay.
I'm not desperate for one. Date ikijileta, najipa.
Ah.
Yeah.
When you learn say it's go time, it's go time. For real?
Yeah.
Ai, sawa basi, you should teach me that skill as your friend. Unajua mimi nakuanga date. My default is saying no.
No. Najua, ni lioness, ni lioness, and we'll never be the same.
Karibu sana, but karibu sana. So let's talk about this fact that you're a single mom. Yo jina najua inakuanga tu, yani it's a symbol of being actually a strong woman, by the way, if you never knew, because raising two kids by yourself can't be easy, especially unajua ukiwa mtu young, by the way.
Sure.
If you don't mind telling us, how old are you?
I'm 23 in 2 months to come.
Really?
Yeah.
Ulikimbilia maisha
Well, life happens.
kama the Flash.
Yeah. Nilijaribu, lakini life happens.
Yeah.
Shit happen.
Yeah.
Everything happens. Like, hakuna mse wa kukujudge. Like, wewe si wewe huleta mtoi. God ni yeye hucreate huyo mtoi na kumplace kwa umbo yako. Juu God anajua wewe uko responsible.
Yeah.
Yeah, so mtu hafai kukujudge. Kuna wenye wanataka watoi huko nje, but hawajapata hiyo chance ya kupata mtoi.
Ndio.
Sijui kama unaniget.
Yeah.
So si ati nilikimbilia life. Ningetaka sahi kukuwa sina mtoi. Life ingekuwa much easier kuliko sahi na struggle for three kwa sababu watoi wawili na mimi.
Yeah.
Mmoja ako shule, mwingine ni wa Pampers.
Oh yes, yes.
Yeah.
Yeah. So now, Ebu, tell us about your first conception, your daughter.
Wow. It's a real big story.
Yeah.
I was in high school.
High school.
Yeah.
Whoa.
Was sijui.
Ebu ngoja, pause. Madam, nini ulikuwa unatafuta high school kwa vijana?
Okay, sasa hata sijui pia mimi. I think ni ile like kufeel ni wewe tu.
Yeah.
Ni wewe tu, ni wewe tu huna chali, like unasikia tu wasee nilikuwa date jana.
Yeah. Peer pressure.
Yeah, peer pressure, that in short.
Okay, that one I understand. I understand.
Yeah, so mimi nikakuwa like nikiwa form 1 kapop tu kajamaa kaanza kunikatia nini nini.
Hey.
Hey, mjamaa alikuwa ameweza, alikuwa mhandi and all that.
Yeah.
So mi nikaamua kuingia box since I had no choice.
Choice? What do you mean you had no choice?
Yeah, like sikuwa na msee mwingine wa kukuwa there for me. Like my parents ni wale ever busy parents.
Okay.
Like hata Like for real, nikiwa high school mimi kuona mom na dad ilikuwa so rare. So nilikuwa lazima nitake tu ule msee mwenye nitakuwa naambia shida zangu, like shoulder ya kucry hivyo and so on.
Support system.
Yeah, support system in short.
Ukapata kwa kaboyboy. Kamsee hapo.
And unajua maboy wakikuwa tu hapo.
Sawa. Okay, mi siwezi jifanya najua what you're talking about. Unajua mimi nikiwa high school, man. My mom is a teacher and she was very strict with me, and she like me, I was actually raised to be scared of guys.
Yeah, I get, I get.
So now tell us now from the point sasa alianza kukukatia. Now tell us the point where you realized that you were pregnant with your daughter.
Tulidate from form 1 till form 4. Na nilikuwa that pure virgin lady kwa sababu nimelelewa church, dad ni pasi, mom ni mwalimu wa Sunday school. In fact hata nilikuwa leader wa youth by then. So nikiwa form 4 background ile like strict.
Wait, wait, you come from a Christian background. Strict. Like your parents wamekukalia.
Yeah, like hata kesha nilikuwa napelekwa na dad at some time. Like dad angeniambia kukesha, tuende nikupeleke nikudrop. Asubuhi ikifika ananipick. So there is a time ilifika tukiwa midterm. Nilikuwa nasomea side za Murang'a na huko ndiko baba mtoto alikuwa ametoka.
Ndio.
Sasa nikiwa form 4 that is, nikaenda me I used to hear people wakisema, "Oh, sex is fun, what what." Mi sikuwa na experience kwa sababu hata singepata hiyo chance ya kuexperience. Nani get? So I had kupata ile experience na nikaenda kwa huyo chali home kwao, watu wao by the way tulikuwanga tu ma friends, na nikajipa.
Mkajipa.
Yeah, I slept with the guy.
You slept with him.
Yeah.
How was the experience having sex for the first time when you know you're just a young girl and I'm sure CD hapo inakuanga ni kama iko tu, yani ni kama iko available. I mean, how was that experience? Because you know, most people have different stories. How was it experience for you? As in, what was going through your mind at the moment you knew that this is the point where I'm becoming a woman?
Oh, first acha tu niambie mtu ako hajafikisha miaka 20. If you're a virgin, please stay virgin. Wait until marriage. That thing is so painful. Tuanzie hapo. Ile kitu tu ilifanya tu more painful kwangu ni ati the first day that I broke my virginity, I conceived as well. It was so painful that hiyo kitu ilifanya tu nisiwahi jisamehea.
Wait, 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 wait. Let me understand. The first time you had sex, that's the time you got pregnant.
Yeah.
What?
Yeah, so ni ile ya mo ukisikia mzazi akikwambia there is danger pale mbele, your parent ana mean kuna danger.
What? Yo!
So like my mama akiniambia, "Joan, stay pure," alikuwa anajua naweza conceive kwa sababu I'm a grown woman.
Uh-huh.
So mimi unajua usiposikiza mzazi kuna consequences zenye utaface. So mimi nilipo conceive na hata sikujua, so obviously mtu hawezi jua. Mi I stay, nilikuwa nikaanza tu kusikia tu sisikii poa, naanza kuchukia watu, sijui nini nini, my feelings, my mood, my emotions. So when I was 3 months pregnant ndo I decided nipime.
Upime.
Yeah.
At this point, ulikuwa form?
Nilikuwa form 4 second term.
Wait, you were in form 4 second term.
Yeah.
Madam, you were just asking for it, weren't you?
I think so.
You are asking for it because I think most people are just like unajua naenda kumaliza shule na unajua tu aka ni kale kashetani kanaingilianga manze.
Yeah, inaitangwa ile emergency time.
Yeah.
Yeah, ile ukifanya tu kitu ni kama unakuwa tu na risk. Yeah.
What?
So it was so hard for me.
And the guy was in form 4?
Nope. By then the girl alikuwa shatoka. Yeye ako in a good background, so yeye alikuwa shatoka high school na ameendelea tu na life yake.
Yeah.
Alikuwa job.
Okay.
So mimi nikapima nikapata iko positive. Kwanza tunaingianga into one stage ukipata ball wakati uko young, denial.
Denial.
So mimi nikaingia into denial.
Episode. Episode? Yeah.
The last episode.
The last episode. Yeah.
Like I was like, whoa, nitaambia nini Watu, nitaambia nini wazazi?
Yeah. Mm.
Nimelelewa background, wazazi wangu ni mapasi, nitasema nini?
Yeah. Yeah.
Yani it was so confusing.
Mm-hmm.
Mimi nikaficha wazazi, nikawaficha.
Mm-hmm.
Tumbo lazima itupe nguo, itupe nguo.
Yeah, of course, visibility. Yeah, yeah.
So one morning I woke up, nikitoka shower, by then nilikuwa nishahamia day school. Nikitoka shower, mamangu akaniuliza, "Joan, what's up with the tummy?
Umeanza kupata poti.
Umeanza kupata poti na venye najua unachukia poti." So I'm like, ah, I think siku hizi nakula sana, githeri ya shule, sijui nini.
Yo.
Mama akakuwa, "Okay, sawa. Githeri ya shule."
My foot.
Akaniambia, "Hata nikwambie, utaficha mimba, lakini at last mimi ndio utakuja kulilia.
Mm-hmm. Yeah.
Nikusaidie juu wewe hauna kazi.
Yeah.
So nasikia mtu wa shule."
Mm. Mm.
So mimi I sat down with myself. Nikasema sasa hapa, since mama amesema hivyo, asiwezi ficha tena.
Yeah.
I'm 6 months pregnant.
Whoa!
Ni TikTok, huyu mtu anaweza toka anytime. So I'm like, "Mom, I'm pregnant. This is what happened. The guy is here. K, K, K. Well, okay." My mom was like, inaitwa aje? Alienda mute mode.
Mute.
Mute mode. Like, no word for you.
Yeah, typical parents. Yeah, typical parents can go mute.
Yeah, alimute tu hivyo.
Yeah. Yeah.
Yeah, tukanyamaziana, akasema ni sawa. Juu mtoto akishakuja, hatuwezi fanya kitu. We can't do anything about it.
Yeah.
So aka accept tu the consequences, nika accept tu venye kutaenda na nikaendelea tu bado na schooling. Mimi siku stop more cause nilikuwa najua chenye nataka hapo mbele.
Mm.
So mimi singesema ati nita stop shule cause nilikuwa najua ukipewa opportunity ichukue tu, uigrab na mikono yote miwili.
Mm. Mm.
So mi nikaendelea tu kuchop na nikapata tu mtoi. Okay, it was hard juu like my parents weren't ready kunipeleka like college or campus.
Mm.
Walikuwa wananiambia kwanza nilee. It was hard for me kuconvince that nafaa kurudi shule nifanye something hata hapo hapo mbeleni niangalie tu future watu wangu.
Okay.
Yeah.
So now tell us a scenario whereby you had to tell your baby daddy that, you know what, dude, it's gone down. Like, yo, I'm knocked up. I mean, tell us about that scenario and tell us about how he reacted. Because now, I'm so sure when a young man, most young men, when they are told by their girlfriends are pregnant, the first instinct ni kuruka. Anasema, we, mi sijui mimba ni ya nani, ama oh, si mi nikupatie hii ball, ama we, hebu niondolee ujinga hapa. Unajua, I know how, basically I know how young men react to when women are pregnant and wako like, yo, mi sina hii do, mi naishi home kwetu, I cannot take care of this kid. So tell us about your scenario where you were to tell this young man, yo, kume go down like this, especially when it was the first time you guys have had sex, because watu wanasemanga kashot ka kwanza hakuna kitu kanaweza fanya, lakini
Yeah. So mi nilipomwambia, he was like, "Ai, unanidanganya.
yeah. Yeah.
Haiwezi kuwa ni real. Like, I have never heard of such scenario. Like the first I know." Hata yeye hakukubali. So mimi nikamwambia, kama hauko ready kulea mtoto, mimi I will do it by myself.
Mm.
At time nilikuja tu nikimuexplainia kiasi kiasi na akaget kujua like, yeah, anafaa kutake responsibilities. Na like sasa ilianza kuingia tu mambo ya kuthreaten each other. Yeah, ananiambia, "Oh, sijui nini," na mimi namwambia, mimi nikipata mtoi, cause you are working, mimi nitakushtaki na utafeed mtoi by fire by force.
Mm-hmm. Hey, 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 hey! By fire, by force.
Alafu sasa
Young men out there, take responsibility for your wewe. Wacha kushinda hapo unasema nini? Si alikuwa anasikia poa.
hey, alafu una yeah, that thing is kind of hurting.
Exactly.
Lakini babangu ni ule msee, like hachezi. You either be there for my daughter ama uende ndani.
Okay.
Yeah, so hivyo ndivyo kulienda na akakubali.
Akakubali.
Yeah.
So he went and told his parents that I've knocked up someone.
Yeah.
And his parents, were they okay with it? Ama did they just...
Yeah, very very okay kwa sababu walikuwa wananijua, wanajua kwenye nimetoka, ni mafriends na wazazi wangu. Yeah. So hawakuwa na issue.
Yeah. Okay, so now ulimaliza KCSE when you with your big stomach.
Wow, after 2 weeks nikapata mtoto.
Ah!
So I was like, my results, I'm the Baby.
Yeah. Yeah. And the baby.
Yeah, alikuwa Christmas baby.
Oh, Christmas baby. Oh, that's why you called her Gift.
Yeah. Gift, yeah.
Oh, congratulations.
Thank you.
She's such a sweet young girl. So tell us about now that scenario where now you're done with your KCSE, you have a newborn baby. Kuna sasa point unafaa uende university. Kuna sasa responsibilities. Of course, unajua wanaume hawatobokangi saa zote.
Yeah.
I can attest to that, by the way. I'm not a mother, but I know. Yeah.
Yeah.
So now how did that go for you? Because sasa this is not what you actually anticipated for, as in like kuseme, this is not the plan I had. Once I'm done with school, there's just that thing, I have to go to college, I have to start getting working, but you now you have to start taking responsibility for another human being, which is not as easy because that time umemaliza tu high school, you're not working.
Yeah. Yeah.
So tell us about that.
Well, so my parents got my back. Yeah, and dad and mom.
Oh, big up. Big up dad and mom, yeah.
Yeah, walikuwa there for me na wali take tu hii jukumu ni kama mtoto wao. 'Cause sasa mimi nilikuwa tu down, sijui hata nianze wapi, even though nilianzanga tu mambo kidogo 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 kidogo, nikaingia campus. Nilipoenda campus sasa, unajua siwezi rely like full time wazazi, wazazi, wazazi. So I had pia mimi kuanza kuuza like kahawa tu mandazi huko hivyo shule, nikipata kidogo mam ananitisha Pampers, natuma kidogo kidogo, mtoto ni mgonjwa natuma, 'cause you know campus huwezi shindanga ukihome kila time.
Yeah.
After campus nikajoin, nikaendelea tu kuexplore, nikaanza kufanya mambo na beauty huko nje, kusonga nywele and all that, ikakuwa tu inanipea do, mamassage huko nje ikakuwa inanipea do na nikaanza tu kuraise mtoi wangu poa.
That's good, that's good. But then I applaud you for being such a strong woman because unajua most of girls wakifika hiyo, wakiwa hiyo age, the first option ni kutoa mtoi, by the way. Which me, I've always said that it's your choice, but if it was up to me, I tell you keep the baby because those are gifts from God, and I don't know how some people can actually like live with the guilt, but if you can and if you're pro-choice, then well and good. So now let's talk about baby number 2. Hey, my dear number 2, we ni noma. So let's talk about baby number 2.
Yeah.
Let's start from there. Tuanzie hapo, tuanzie hapo. First of all, kwa akili yako unajua you had your daughter way too young.
Yeah.
And less than like 2 years later, ama more than like 3 years, 2 years, 2 years, 8 months.
2 8 months. Yeah.
Here you are again, you're pregnant.
Yeah.
Tena yet again by somebody who has not married you.
Woo!
Hey, madam. Again.
Not a life. Life happens.
Another, it's like another mistake. Unaona, like another mistake.
Yeah.
Like, so now tell us, how did that happen?
Wow. I don't wanna lie. First ilikuwa tu like ile kitu ya kutoa mahasira. Ndio nikapata baby number two. Yeah.
What do you mean kutoa hasira?
Like ile tu like mmekosana na msee, umetoka home, your parents don't wanna hear about you. Like tukakosana, ma misunderstanding home. Unajua tu ukikuwa home na uko na parents, sometimes it gets hard parents kukuelewa.
Yeah.
Like pia wanataka pia wewe utake hand kwa kufanya kitu home. By then nilikuwa nimetoka job place nilikuwa. So unaona nilikuwa home. Wakati my mama alianza kusema like, "Oh, just get your own place, get your own things, anza biashara or do something." Mimi nikaenda Mombasa.
Ukaenda Mombasa.
Mombasa.
Yeah.
Si unajua tu Mombasa raha.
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 Yo.
Nikaenda, I met a guy.
Yeah. Uh-huh. What?
A good guy. In fact, a very nice guy.
A good guy.
In fact, ni celeb.
Nice guy.
Yeah, nice guy.
Nice guy.
Nice guy.
Hebu tupatie map, tupatie map.
I know the reason why I'm saying nice.
Twende huko.
No. No. I know the reason why I'm saying he's nice.
Yeah.
Kwa sababu isipokuwa ni mimi nilicut hiyo kitu, he could still be there for me because alikuwa there for me.
But you're saying this guy was nice. Please explain to us kidogo. By what way was he nice to you? Because this guy, I'm sure uko unamjua for a long time. Si ndio? Alikuwa kaa stranger kwako. Tell us about that.
Na nikisema huyu jamaa alikuwa mnice, alikuwa mnice 'cause alinipea shoulder ya kulilia for one. Yeye hata okay, mimi ni mimi nilicut communication.
Yeah.
So when hata nilipopata ball sikumshow. Sikumshow, ilibidi tu ni cut communications na nirudi side za home. So unajua east or west, home is the best. So mimi ilibidi tu nirudi home, ni cut communication, but the guy was nice for one. Alinichukua kama stranger, tukakaa na yeye, akuwa analipa bills zangu, kila kitu, alikuwa anafanya tu kila kitu kwa sababu yangu. When ilikam sasa sisi kukua tunaingia into, ni kama tunataka kuingia into relationship, already pregnancy had happened, ndio nikakuja kujua ako na familia. So I decided badala niharibu familia kwa sababu ya mtoto, no.
Wait, wait. This was a married man.
Yep.
So you are having an affair with a married man without knowing. How the hell does that even happen? Hakuwa na signs? Because honestly, there are ways you can just tell enyewe msee kuna venye tu ako na familia. Because of course unajua madem tunakuanga snoops. Of course you could go through someone's phone or just see like the way he talks to some people on the phone. Unajua kuna venye tu unaweza jua huyu mtu ako na mtu. So how is it that you were so naive enough kukaa na msee to some point alafu haujui he's not married? How? Hebu za tudanganye.
Hey.
No, please lie to us.
Kusema ukweli mimi sikuwa na go through phone yake. We, my health is very important. Sitaki kugonjeka. Ugonjwa yenye nilikuwa nayo ya roho already ilikuwa too much for me.
Okay.
So sikuwa na hata na haja na kujua anaongea na nani, ati anaongea wanaambiana nini. Alafu the guy had time for me, hata anashindwa kwani bibi yake alikuwa na time yake saa ngapi.
Okay.
When I came to realize he is a married man na akona wasichana wawili kwanza warembo sana. Nilikuja tu kurealize later. Yeah.
Okay. So now, did you live with him ama he was just paying your bills?
Alikuwa analipa bills na alikuwa amenichukulia keja.
Okay. So ulikuwa unaenda kwake ama anakuja kwako?
Alikuwa anakuja tu asi ameshanunua kila kitu.
Hey, wait a minute. Don't you think that's utterly suspicious when a man only comes to your place?
Okay, mimi tulipatana Mombasa.
Uh-huh.
Yeye hakai Mombasa for once.
Okay.
Hata mimi sikuwa nakaa Mombasa. When you meet with somebody Mombasa, huko ni huko na story yetu inaishia huko. Like sasa mimi, yeye anaishi side za Kiambu, mimi niko Mombasa, tumepatana Mombasa. Yeye akikuja Nairobi for business juu alikuwa mtu wa biashara za kupeleka wazungu tours and travels, hizo vitu. So yeye akikuja anakuja ananiona, tunaenda out, all that. Yeah. Si ati ni alikuwa na anakuja ati sasa nikuwe suspicious kwa sababu ako na boma yake.
Okay. Mm.
Ni mtu tumepatana Mombasa, yeye akiwa job na mimi nikiwa shughuli zangu.
Okay. So uki record age group yenyu mlikuwa mnakaribia miaka ama alikuwa someone who's older?
Alikuwa old.
Old.
Yeah.
We're talking about 10 years difference, 15.
Ah, never mind.
Never. Sawa basi, so that's like a direct, we need to pass on that. Okay, for me, what I know, older men know how to treat women. They know how to mess with our psychologies and stuff like that.
So perfectly, yeah.
Same thing as dating an older woman, anajua kucheza tu na mind yako, but you got to sawa. Okay, now tell us about the fact that you broke the news to him that you're pregnant. Did you actually tell him you were pregnant?
I never told him that I'm pregnant.
Why?
'Cause I felt like umjamaa nampea responsibilities zingine. Okay, ni right yake kukuwa responsible kwa sababu ako na uwezo.
Yes. Yes.
But I felt like this time it's time pia mimi ni take a hand kukuwa niko responsible kwa watoto wangu. Si like every time, oh baby daddy, oh baby daddy. It's hata kila woman hapo nje, si kila time unafaa kurely na mwanaume. Ni responsibilities yake, yes, but hata wewe rethink, rethought, go through that thinking widely, uone hiyo kitu inafaa unafaa hata wewe, si lazima ati umwambie uko na ball ama nini.
Mm. Yeah. Yeah. Mm-hmm.
No, so mimi nikamove out of Mombasa na nikakata hiyo communication. I even changed my number na life ikaendelea.
Na life ikaendelea. So now coming back to Nairobi now, sasa umerudi tena na mimba ingine. Umeenda kwa wazazi tena.
Yep.
Yeah. So now how were your parents reacting to the fact that you've come back home with another baby in the belly? So how did that go? Tell us about that, because they're like, whoa, whoa, whoa. Si ule mwingine uliwacha na wazazi. Umeenda kufanya mashughuli yako, umeenda nini? Sasa umerudi tena nyumbani and you're back, like you're pregnant again. So how did that go for you? How did you even walk into your parents' house and say, you know what, sasa mom and dad, it has happened again?
Yeah, I know it's hard.
Yeah. Mm-hmm.
It's hard for parents. Yeah, but huko kwetu, side za kwetu kwenye nimetoka, kwetu tunasemanga mtoto akishazaliwa haezi tupwa, awe mchawi, awe muuaji, awe Awe anything, awe mkora, huo mtoto hawezi tupwa.
Yeah.
So juu mimi it's like the parents said that umechoose hii life ya kuleta watoi, tutakuachilia wewe, leta as many as possible, hatuwezi kukutupa.
Yeah.
But that was the beginning of me kukujua like it's high time pia mimi nianze kufikiria another thing apart from like moving on with men, getting pregnant, and itakuja pahali pia mimi nilemewe.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Haiwezi kuwa lifestyle because you can't just keep having babies with people you have no emotional or stability with.
Haiwezi kuwa lifestyle. Yeah. Yeah.
So now tell us about now the fact that now when your son was born, now tell us about that, the moment you were pregnant and then now to the point where your son was born. His name is?
Israel.
Israel. That's a very beautiful name. So tell us about that point. You briefly explain to us that journey from when you were pregnant until he was born. This should be interesting. I
Why?
don't know, I'm just saying.
Yeah, it's kind of interesting.
Yeah.
Yeah.
Tell us about that.
I really don't like talking about it, but eish, nime struggle na hiyo pregnancy period. Si rahisi. Kwanza you can't, huwezi work ile like a lot of work. Yani, yeah, it was just hard. It was just hard, yeah.
Hard. It was just hard.
Yeah.
So now you have a son and a daughter.
Yo.
You're a very blessed woman. Got your story. Yeah, you're a very blessed woman. That's a very big blessing. So now tell us, how has this affected your social life as a woman? Because it's not easy for you to just come up to a guy and tell them, yo, I'm 23 years old, I got 2 kids. First of all, Roger, in the dating world, the moment you tell somebody you got kids, unless that person has a akona roho ya watoto, haezi kudate, yeah?
Yeah, exit. Yeah.
So now telling us, how has that affected your social life as a young woman? Because, of course, you're not with your either baby daddy, sindio? Sindio?
Yeah.
So you're trying to get out there, you have needs as a woman. So ama you need companionship and stuff like that. So how has that affected you?
It has affected me so very much. So napatananga na watu huko nje. Msi ako like, hey, uko msupu unakaa tu poa, hey, umeblessika kidogo kidogo. Tunaingia into dating stuffs and so anaanza kuniuliza, by the way, uko na mtoi? I'm like, oh, yeah, wawili. The guy is like, oh, yeah, kurushu.
Car crash. Oh, boo.
Like uko tu ana exit tu msee tu pole pole.
Yeah. Mm.
But kuna wale tu tuna vibingi, yeah, niko na watoi, hata maybe hata nikimwambia, oh, it's my son's birthday, anaambia, oh, I'll come, nitaleta present yangu and whatsoever, sita make but nitakutumia kitu.
Mm. Mm. Mm.
Kuna wale tu wase huu tuna vibingi tu nao huko nje, yeah.
Yeah. Okay.
But it has been so hard, yeah.
Yeah, it's been hard. You know, hapa Lioness sisi kama kawaida we like to play a little bit of a fun game, you know, have a little bit of fun. So nataka kuona pali test yako imefika saa hii. So niseme kuna msanii mmoja anaweza taka kupeleka date na huo msanii unamuonanga unasema my heart goes paragasha paragasha. Woo! So which artist would that be? And it cannot be Otile Brown.
Oh fuck, why?
Not Otile Brown. Everybody keeps saying Otile Brown in my show.
Why? Why?
Hapana, chagua mwingine, chagua mwingine. Kenya na si East Africa.
Yeah.
Uh-huh.
Msanii mwenye naonanga tunasikia tu.
Paragasha, paragasha. Ku!
Woo, eish, Lioness.
Uh-huh.
Unataka kuniweka wapi leo?
Wo, wo, wo. Amesema Lioness ama nimesikia Aishi Lioness?
Ah, ah, nasema leo Lioness unaniweka wapi?
Ai, si unasema tu.
Hey, it's hard.
Mm-hmm. Not Otile.
Not Otile.
Yeah. Are you blushing? Ukianza kuturn red in my set, bwana. No, for real. Which one?
I once was attempted to fall in love with an artist, but for now, I don't think kuna
That's a wrong path you're taking us. Take us to the right path. Tell us which artist at this moment.
Wow, okay, nikisikiza songs za Wyre, Love Child, mi nasikianga tu kuna pale ananiguza.
Uh-huh. Pull up, pull up.
Like, why?
Wyre.
'Cause, yeah, Wyre.
Wyre.
Yeah, Wyre. I love the maturity of the guy.
Why are you moving back to the direction of married men, wewe?
'Cause, no. There is one thing that I would like to tell you, Sironka.
Yo.
Ningesema Willy Paul ni mhandi. Ningesema any other artist.
But why? Kwa sababu like I've watched and seen like Wyre is one man that can take you somewhere. Okay, sisemi like mimi nikiwatch video zake, nikiwatch hata akiwa show, hakuna kitu mimi huhata yake. 'Cause uge unifurahisha. Like if I could get such a man like him, I'm like, ooh, eka pete.
Stability.
Stability.
Yeah.
This man ni mse understanding for once.
Mpole.
Ni mse anapenda kukeep like life yake private. Mimi napenda vitu kama hizo, lakini si mse mwenye tu anything kidogo ikihappen kwa life yake, social media. Like kitu kidogo tu ikihappen, social media.
Yeah.
Mimi napenda tu mtu anaweka mambo yake behind the scenes. Like that is my life, it's my life. Yeah.
So in other words, you have a crush on Wyre.
Yeah, somehow. Yeah.
Uy, hey, nakwambia, you know he's gonna watch this, right? So Wyre, umeona unapenda sana na madem. But what's up with the video? Because I've hosted a video vixen before and she told me Wyre.
Wyre anakuanga na heshima tu ile yake.
So most women, as you're trying to say, are looking for men who are stable, men who are mature in the head.
Yeah, maturity.
Hakuna utoi, hakuna ati mtu ajui pali yuko.
Yeah.
Maybe you are there or not. You're either there.
Yeah.
Una get? So there's just now one more thing I need to ask you. Did you regret having?
Yeah, I once regretted it, but sahi nili accept hivyo ndivyo kuko na nime move on la life.
Yeah. So for you, do you think that if you had one chance to go back in your lifetime, would you have had them or not?
Wah, my friend, no man could touch me.
Yeah.
Yeah.
So unge turn back the clock, you would not have had your kids.
Yeah.
Wow. Oh, that's interesting. That's interesting. And sasa kuna dem out there sahi mwenye maybe ako na ball, ako young, ama mwenye ako maybe kwa ka situation Kenya ulikuwa. Briefly, would you just advise them as you look at the camera and just tell them that it's okay, it's okay, or ni vibaya, ama what direction would you advise them to take? Please, as you look at the camera.
Yeah, me, this is what I would like to tell young ladies out there. One thing is, when you get a chance, when you have an opportunity, please grab it. Grab that opportunity. Kama umepewa opportunity na wazazi ya kusoma, soma like you'll never do it again. Wacha kukimbilia wanaume, hawaishi.
Yo!
Hawaishi. Na kama Mungu amesema atakupea watoto sita, my friend, usikimbilie kupata at your young age.
Yo!
Kwa sababu mimi place yenye niko, ningekuwa 100 miles mbele kama si watoi, because watoi ukeep kunirudisha nyuma. Like sasa ningekuwa nime move on life yangu, ningekuwa niko mbali sana. Ningekuwa niko mbali like sasa sahi I must be there for my kids. Lazima nikipata thao nagawana 800 inaenda kwa watoto kwa sababu ni wawili, 200 nabaki nayo.
Yo, yo, yo.
Yeah.
Okay, so Mungu saa ile akakubariki na bwana mpoa, bwana mwenye anakupenda, unajua this fantasy stuff. Would you have any more kids? Because I mean, thinking about the experience you've had, would you have any more children? Do you think you are mature enough right now to handle ujaze football team?
Well, nikiweza pata bwana mpoa, naweza pea watoto wangu distance ya 5 years sasa.
Yeah.
5 years, whether huyu bwana ni mpoa, sikatai, lakini kwanza acha nilee wenye niko nao wawili.
Yeah.
So naweza tu jipea chance like a distance like ya 5 years.
Yeah.
Then niongeze mmoja tu na iko imetosha.
Moja. Okay. Would you have any advice for single mothers who are young or old, trying to like sort of like, give them some encouragement because you have made it to where you are since you were in high school, being a single mom? Would you just advise them kidogo briefly as you look at the camera?
Yeah, nitawa advise kwanza mkuwe strong. Sisi single ladies, kuna single ladies by choice. Single mothers tuko wengi. Na tunafaa tupewe heshima yenye tu inatufaa. Lioness. Tunafaa tu tupewe tu what we deserve. Sisi si husband snatchers. Kwanza tuanzie hapo.
Yo, yeah.
So mimi ningetaka tu kuambia a single mom out there, just hold strong. Usidanganywe na mtu uambiwe ati unafaa bwana wa kukusaidia kulea hawa watoto.
Me have seen so many single ladies huko nje wamemake sahii, wako their 50s, watoto wameenda campus, wako wengine hata wametoka nje ya nchi, and we are still doing good. So I'll just like to tell you, just be strong, just take care of your kids. Yeah.
Yeah, it encourages me a lot because also I was raised by a single mom. And I saw my mom struggle with me and my little brother. I mean, sorry, my big brother. Oh, Lord. Pole Simon, no pun intended. Yeah, so my big brother for a long time, and she started having us, like when she was still in college. And my mom was just a teacher. Just a P1 teacher. Unajua, my mom hakuwa na pesa. My mom alikuwa tu kadem fulani hivi kako na tutoi. And my mom, she worked so hard to just raise me and my brother to the point that we are today. Of course, my sister came later on in life, but we suffered a lot of poverty. We went through a lot of poverty, and because at that time my mom did not know exactly, hakuwa na hiyo hustle mode, alikuwa ni ile mshahara, no, mwisho wa mwezi. But what I'd like to tell guys, don't be ashamed because you're a single mom. Do not discriminate against a single mom just because you have a husband, just because you were raised in a family where there was a fatherly figure, guys. One thing you need to understand is we don't really choose what happens to us. Life just comes the way it is. So guys, I really, really encourage you guys. Kama wewe unajua uko out there and you're taking e direction kama ya JJ, ama you feel like you're taking that direction, it's high time that you need to strategize, you need to have a plan. Sijakwambia ukuwe single mom on purpose, but at least you need to have a plan. And also there's some things that people don't understand out there is that kuna vitu kama these unwanted pregnancies that come up and already like unajua you can't change anything about it, honestly. Life, it is what it is, manze. Unajua mi kuna time hufika mahali naona ni kama watu ni kama usemanga ati, "Oh, huyu dem amejitakia hii life."
Yeah.
Lakini hata nikwambie, at the end of the day, it is what it is, man. Unajua, I don't like talking about because I feel like this is a very sensitive topic, because unajua kitu kama ina involve watoi, we don't speak much of it. We just let the parents deal it according. And then, by the way, final thing, if you can have your kids' dad in their life, usiwakazie.
Yeah.
Usiwakazie. Yeah. Let the man be. Si lazima ukuwe na baba mtoi ndio ati aone watoto.
Yeah.
It's also good to be raised with a fatherly figure. But then, Joan, let me ask you something. Does having kids, has it affected your social life? Like things like partying or wendangi out? Because you know you're still very young. Unajua, unataka kwenda mahali kuona kuna alafu unapigwa, wewe, mtoto ameamka ama mtoto ni mgonjwa. Has it affected your social life?
Not really. Not really.
So unaendanga out?
Hey, nilikuwa naenda out hata nikiwa na ball.
Yeah.
Nikisikia love child ako Zipang, my friend, I'll dress up, wear makeup na nitokeleze. Nothing will ever stop my life.
Okay. Ni sawa basi.
Yeah, I know. Where?
Yeah, that's really dope. Just briefly share your social media handles to guys in case you want to get in touch with Joan, in case you need to talk to Joan and maybe just get some advice, or maybe she can give you some tips on how to handle manze. Joan, at the moment, she's helping single moms or guys who are still in high school, guys who've gotten pregnant, and all that stuff. She does the counseling for that specific work. Please kindly give them your social media handles everywhere.
In Instagram it's Joan Wanjiru 086. Please don't follow the other. Niliona wase wana follow the other Kimani Joan.
Yeah.
Nilishindwa kurudisha the other account. So it's, yeah, a password ilileta shida.
Password ama.
It's Joan Wanjiru 086. In Facebook it's Kimani_Joan. You can also email me joanwanjiru086@gmail.com.
Hauko TikTok, Twitter.
Hapana. Nope, sijaomoka.
Ani Twitter ni watu wameomoka.
Ni ya wasanii.
Aki Joan, thank you so much for taking this time kukuja hapa Lioness Say. So thank you so much for opening up. I know it's not an easy thing, but lakini naku appreciate sana, najua nakupenda kama kawaida.
Team Lioness kama kawaida.
Yeah.
Yo guys, yo, this has been such an amazing episode, and I really thank God for this lady who has come here to open up. It's not an easy thing to open up. Kama kawaida, if you want to reach me anywhere, it's Sironka Lioness on all platforms, or you can go to Instagram at Lioness Say So. Yo, manze. Big up to my crew, big up to my director, LJ Masai. Oh, sorry, El Shapa. Manze, until next time, manze, keep it Lioness. So just tuambia wase bye tuende manze.